Na mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye jukwaa la KTN. Naona kauli zenu nyingi zimeingia. Mmoja hapa anasema, Mpuru anasema ukweli, miraa na muguka iko na tofauti kubwa na muguka haijawahi kuwa exported. Huyu ni Ahmed akiwa Isiolo. Mwingine anasema asante Mheshimiwa Aburi, wewe tu peke yako ndio unatetea pesa zetu za miraa, lakini already tumepokonywa ni wajumbe wetu wa Meru wakakubali igawanywe. Miraa tunakula twigs, lakini muguka ni tawi mbili tu za juu. Kwa hivyo miraa na muguka ni tofauti kabisa, kama mchana na usiku. Muguka ni kama mboga tu za terere. Huyu ni Ambrose Nunu, anasema yeye ni former MCA. Mwingine anasema kweli ni kama bangi, ukitaka nikufafanulie basi niko tayari. Mwingine anasema niko na thibitisho la kuonyesha uhalisi mahali chimbuko la miraa ya Mbeere na chimbuko la miraa ya Meru kuthibitisha kwamba ni kitu kimoja, na mamlaka husika imetoa ushahidi huo kuthibitisha kwamba ni kitu kimoja. Mwingine anasema nataka mheshimiwa atofautishe miraa na muguka kwamba ni tofauti. Huyu ni Koech akiwa Bomet. Mwingine anasema mheshimiwa anasema ukweli, tuangalie madhara pia. Huyu ni Alex akiwa Rongai. Mwingine anasema washukishe bei ya miraa, hajatueleza jina lake. Mwingine anasema kwamba mheshimiwa, ningependa ujue kwamba, na amekuwekea mambo manne angependa ufahamu kwamba ni kwa kimombo, lakini nitaendelea kutafsiri. Anasema muguka ni kama aina nyingine ya miraa, si kwamba kuna tofauti, lakini muguka ni kama aina nyingine, vile tunaweza kuwa na zao moja lakini kukawa na aina nyingine ya zao hilo. Mwingine anasema kuna ushahidi na utafiti ambao umefanywa kuthibitisha kwamba miraa kutoka Meru na muguka kutoka miraa kutoka Mbeere ni kitu kimoja. Tatu, anasema kwamba tunajua kwamba miraa kutoka Mbeere inatoa changamoto kwa wauzaji wa miraa kutoka Meru hasa katika soko, ndio sababu kuna mambo kama haya, na akasema tuweke siasa kando. Nne, akasema kuna pesa ambayo ilitolewa kufanya utafiti kuhusu miraa na hapo ndio tatizo liko. Je, ni siasa ambazo zimeingizwa? Kwa sababu kuna wengi wanasema hawaoni tofauti. Kuna wale ambao wanasema kwamba kuna tofauti. Tuthibitishie utofauti uko wapi? Kwa sababu kuna huyu ambaye amesema ni aina tu nyingine ya miraa lakini hakuna tofauti. Wewe una ushahidi gani kuthibitisha kwamba kuna utofauti?
Mimi asanti kwa wenye kuandika messages hizo zote. Mimi na ushahidi kubwa sana ya kwamba muguka ni muguka na miraa ni miraa.
Ushahidi uko wapi?
Na ni kama kahawa. Kahawa ni kahawa na majani chai ni majani chai, lakini yote inakuwa chai.
Lakini kuna aina tofauti za kilimo fulani, na ndiposa wengi wanasema kwamba muguka labda ni aina tu tofauti ya miraa,
Lakini kuna aina tofauti. Ndio nasema kwamba muguka inakuwa ni muguka. Na ndivyo na nitarudia hiyo kitu ya kwamba wasaizi ukiweka mtu wa muguka pale aanze kula muguka, unajua muguka ni matawi, and then uweke mtu wa miraa hapa aanze kula miraa, utawaangalia wao wawili uone changes ziko wapi.
lakini yote ni miraa.
No, yote si miraa. Muguka ni muguka. Ni kama majani chai na kahawa, lakini tengeneza chai. So kuna tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana ya miraa na muguka. Na ndivyo nasema kwamba kama wanasema kwamba ni miraa, kwa nini kupelekwa Germany?
Tuthibitishie basi kwamba ni tofauti.
Mbona kupelekwa China? Mbona hii miraa ilifungwa kule London? Mbona ilifungwa kule Sweden? Mbona ilifungwa kule Tanzania? Mbona muguka haijawahi kupelekwa kule? Ilitizwa ya kwamba haiwezi vuka, haiwezi enda kwa sababu haijawahi kupelekwa. So ile pesa ilipeanwa pesa ya miraa na si pesa ya muguka.
Lakini kutopelekwa hakumaanishi kwamba kuna utofauti. Ningependa mheshimiwa unithibitishie tofauti iko wapi?
Tofauti ya muguka na miraa. Na saizi mimi ni mkulaji wa miraa. Niko na eka moja, 11 acres, eka 11 ya miraa ambaye mimi ninayo kule kwangu Mikinduri, ambaye mimi kila wakati mimi navuna hiyo miraa na mimi ninauza. Kwa hivyo mimi najua tofauti ya muguka na miraa. Na saizi niko na miraa yangu ya kula niko nayo hapa. Kama ukinikubalia, hii ni miraa hii. Nitakufungulia miraa uone miraa, na Kenyans waone tofauti kubwa sana ya miraa. Na Kenyans waone ile kitu ambaye Uhuru na Ruto waliotupatia zile pesa tulipewa. Tulipewa 2.1 billion ya miraa. Wale wajumbe wa Embu walikataa kushiriki kwa hiyo kikao ambacho tulikuwa nayo, kwa sababu haikuwa kikao ya miraa. Na wasaizi ndio wameona King'ang'i alikuwa hapa saizi, aliposikia tunaongea mambo ya miraa ametoka nje na mgoko imetoka kwake kule mbele. Unaona vitu kama hivyo. Hata wakati ule wenyewe tulikuwa kule mbunge, waliposikia kwamba kuna mambo ya miraa imetokea, wao hawakushiriki. Na sisi wa Meru tumepigania. Sisi wa Meru tumepata. Wakati tumepata ndio wanasema kwamba wao pia wanataka. Mimi sikatai wapewe pesa, lakini wasipewe pesa ya miraa, wapewe ya muguka. Na miraa ndio hii. Sorry, kidogo. Kidogo nifungue miraa ndio uone miraa ni nini. Miraa ndio hii.
Lakini miraa pia ina matawi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Miraa inakuwa imefungwa mzuri bila tatizo yoyote. Unaona? Hii ndio miraa. Na miraa iko na jina moja pekee yake, sio jina mbili. Hii ndio miraa. Miraa ya Wameru ile imetoka, na hii ndio ilipewa pesa na hii ndio ilipewa pesa, hii ndio ilipewa pesa na Uhuru Kenyatta 2.1 billion akupatia Muguka. Na kuna tofauti ya miraa na Muguka. Wasaizi nikitolea wewe mimi nakula miraa. Wasaizi nikitolea wewe Muguka utaona tofauti ya Muguka.
Unayo, unionyeshe tofauti ndio nijue.
Hii ni Muguka. Huwezi kujua kusika Muguka. Hii ni Muguka.
Mimi naona tofauti kwamba hayo ni matawi, hii ni miti, lakini nadhani ni kitu kimoja tu. Na ndivyo wengi wanaona kwamba hakuna utofauti wowote, ni siasa tu ambazo zimewekwa katika haya mambo na tamaa ya pesa.
Madamu acha nikwambie, Wakenya waangalie ya kwamba ile vita ambayo tunapigana Kenya hii, hii ni Muguka, hii ni matawi, hii ni miraa. Now ile ilipewa pesa ni hii miraa, si hii matawi. Na saizi nikipatia hii matawi saizi, ule hii matawi hata utaingia nyumba ya baba ya bwana kwa saizi. Nikile hii matawi utakula matawi utakosa barabara. Lakini hii unakula mpaka asubuhi.
Kwa hivyo kuna haja gani basi ya kula hii? Kwa sababu si hisia huwa sawa.
Nasema kwamba kuna haja kwa sababu hii steam yake ni ndogo sana na ni ya starehe. Na unaangalia ulimwengu unaona uko sawa.
Lakini wale wanaokula muguka pia wanapata starehe zao.
Lakini ukila muguka hii, ukila hii, Kenyans wanajua wala wanakula muguka. Ukila hii kuna tofauti kubwa sana. Unaona inamwagika. Hata huwezi kuichika, ni ya kuchafua. Unaona vitu kama hivyo.
Lakini kuna haja gani basi wewe uingilie kilimo chao na kuwaharibia biashara yao?
Mimi sijaribu.
Wanasema tangu tuwe matamshi ambayo umeyatoa, bei imeshuka, watu hawataki kununua tena.
Mimi sijaribu. Mimi nimesema ya kwamba hii ni muguka, Kenyans waone ya kwamba haya matawi ndio muguka na hii ndio miraa ambayo imebarikiwa, ambayo ukitaka hata kuoa msichana, kupata msichana, hii ndio unapeleka kwa baba yao.
Lakini labda kwao pia wanapeleka.
Haipelekwi kama inapelekwa huyu mheshimiwa ambaye alikuwa hapa, angekaa hapa and defend hii na mheshimiwa kule.
Unaweza nishikia hivi kwa utaratibu wa Kenya waone wale ambao wako kule. Shika tu pamoja hivi ukiwa taratibu hivi waangalie. Kwa sababu sasa wanasema wewe kama basi mmepewa pesa yenu ya miraa, mbona basi unaingilia kilimo chao na kuwaharibia?
Yeah. No, ndivyo ninasema kwamba ndivyo ninasema kwamba sisi wa Meru tuna vita na Waembu.
Ni ile unaona kwamba sasa.
Tunasema kwamba Waembu wapewe haki yao. Sisi wa Meru tulipewa yetu na Uhuru Kenyatta, serikali ya Uhuru. Wakatupatia 2.1 billion. Nao waende kule State House ama waende kwa ministries waombe yao.
Kwa hivyo sasa shida ni kwamba si kwamba muguka ni mbaya.
Wasiingilie pesa yetu.
Shida ni pesa ambazo mnapigania.
Mimi nimesema ya kwamba nime apologize, nime withdraw ile statement ambayo ilikuwa ya kwanza. Lakini hata kama niki withdraw Kenyans walisikia nisema kitu gani. Na vitu kama hivyo. Nasema kwamba kuna tofauti kubwa sana ya hii muguka na miraa. Iti ya kwamba tunasema ndio.
Lakini hujajibu swali langu mheshimiwa. Nauliza, kwa hivyo si kwamba muguka ni mbaya. Kitu ambacho mnapigania ni pesa ambazo zilitolewa na serikali.
Nasema kwamba hatupiganie pesa peke yake, ya kwamba kuna tofauti kubwa sana huku. Na ukitaka kujua kuna tofauti kubwa sana ni vile wewe huwezi kula miraa ama ukule muguka, utasikia vijana wako hapa ambaye tuko nao, nitawaachia hii wakule hii na hii, kesho yake watakuja hapa kueleza kwamba kweli tulikula kitu kibaya.
Lakini mbona basi ukaingilia soko hili?
Siingilii hata kamwe. Naingilia waheshimiwa wa area kusema kwamba wanataka pesa ya miraa na pesa ya miraa tulipewa 2.2 billion.
Kwa hivyo mnachopigania ni pesa, si kwamba kuna kitu.
Kwanza mimi sina vita na hii kitu hii. Hii sina vita nayo hii. Mimi vita yangu ni miraa. Pesa iliyopeanwa kwa miraa. Wasiingilie pesa ya miraa. Wao waende waombe pesa yao. Na ingine ni hii madamu. Iti ya kwamba sisi wa Meru hatuna vita na Waembu. Na nirudie tena, hatuna vita na Waembu. Kilimo yetu ambaye tuliopewa pesa na serikali ya Uhuru. Na hiyo pesa tayari ziko 2.1 billion. Na tulipewa mbele ya kila mtu. Hakuna Mwembu aliyokuwako.
Na kuna mmoja ambaye amesema wajumbe wanatumia vibaya pesa hizo tangu zitolewe. Umetueleza mwenyewe bilioni 2.1 ziko wapi, zimewafaidi vipi wakulima wa miraa?
Nao kama wajumbe watumia pesa hizo pesa kama wanatumia vibaya, ndivyo nasikia kwamba wanasema kwamba wapewe pesa. Unaelewa kama hivyo? Wapewe pesa. Wakisema wapewe pesa, hiyo ni vita nyingine kule Meru. Because wa Meru hawajui kama pesa imetumika. Hapana, kwa sababu hiyo pesa haijafika kwa mwananchi wa kawaida.
Na ndio nataka kujua pesa hizo zimekwenda wapi, kwa sababu umetutajia wale ambao mliketi nao katika hizi kamati.
Hizo pesa zote ambazo tuliopewa, hizo pesa tuliopewa, Kirengo alikuwa na mbunge, wale wengine walitoka. Unaelewa kama hivyo? Kadhuri yako mbunge, wale wengine walitoka. Raimu yuko mbunge, wale wengine walitoka. Na ilikuwa 2.1 billion. Na ndivyo mimi ningependa uniite na Kirengo hapa Uniita na Raimu hapa na uniita na Kadhuri hapa. Niseme ukweli wa mambo ya kwamba tulipewa 2.1 billion. Ya kwamba kama walikaa chini kakao kivingine sijui, lakini najua kwamba 2.1 billion ya Wameru na watu wa Muguka, sina vita na nyinyi. Na nyinyi nendeni wajumbe ambao mliochagua. Waende wapiganie nyinyi mpate pesa ya Muguka, kwa sababu sasa hivi tumekuwa na king'ang'i hapa, ameogopa kukaa chini, tujiviane, tujue kama Muguka ni kitu mbaya ama ni kitu kizuri. And defend kilimo yao and mimi defend yetu. Hii ni green gold ya Wameru. Na ile vitu kama hivyo. Na hii tutaipigania mpaka dakika mwisho. Na hii tunaambia Uhuru maana yuko akiona TV ya kwamba pesa uliotupatia hatujapata. Kiunjura alikuwa akasema kwamba tupande makandamia, tupande mavokando kwa miraa. Tumekataa kung'oa miraa, tupande avocado na tupande makandamia. Ya kwamba pesa tuliopewa sisi ndivyo tunataka hizo pesa zikuwe kwa wananchi.
Na tunataka kuona hizo pesa zikifika kwa mwananchi, kwa sababu hatutaki ifike mahali tunasikia kwamba pesa zilizotolewa zilipotumika vibaya. Na wenyeji wa Mbeere nao, nikirudi pale, wanasisitiza kwamba kumekuwa na madhara gani ambayo unaweza kuthibitisha kwamba wanaokula muguka wamepata madhara haya na haya, kwa sababu wanazoona ni siasa tu, kwa sababu kuna ushindani kati ya wauzaji wa miraa na muguka. Wanasema kwamba muguka unaliwa sana, ndio wakulima wa miraa wanaanza kusikia vibaya au kuona wivu, ndio siasa hizi zote. Ni kweli.
Mandamu, hata kusikilia muguka na miraa ni sinda. Ungenikubalia niweke muguka chini nisikilie miraa, kwa sababu mheshimiwa wa area hiyo kama angekuwa hapo angesikilia muguka. Hata nikikupatia wewe saa hizi usikilie hii na hii, utasikia utofauti kubwa sana. Unaona vitu kama hivyo. Nasema ya kwamba sisi ukiangalia ukicheck wale ambao wanakula muguka wa saa hizi, nenda pale pale Kariakoo mahali wanakulia muguka, utaona tofauti. Uende Eastleigh upate wanakula miraa, utapata tofauti. Uende South B ama Nairobi West, ama ukitaka kujua mahali nafungiwa vile wanafunga. Uende Meru, uende upande wa nini, uende upande wa huko kule mbele mahali wanafungia. Ya kwamba sisi wa Meru, na nitarudia tena kusema kwamba niko kwa KTN. Hii ni TV ya Kenya mzima, Kenya mzima vile ilivyo. Siwezi kuja hapa kuongea uongo. Nasema kwamba kuna tofauti kubwa sana ya hii miraa.
Lakini ndio mheshimiwa, na nimeuliza mara kadhaa, mbona basi msitulie na miraa yenu, wao nao wafanye biashara yao ya muguka iwapo wanaifanya kwa uhalali? Mbona mnaingilia? Mbona ushindani huu? Mbona vita hivi? Mbona kauli hizi
Mandamu, hatuingilie hata na hatuna vita hata. Sisi ni haki yetu ambaye tuliahidiwa na serikali ya Uhuru Kenyatta 2.1 billion ambaye ni ya miraa, haikuwa ya muguka.
ambazo ni pesa?
Wakati ule pesa imetoka ndio watu wa muguka wasema yao ni miraa. Nasema kwamba kwa sababu wako na viongozi nao pia waende wakae chini watengeze committee, committee iende kwa State House ama iende kwa Ministry of Agriculture, ya kwamba waseme pia nao wanataka pesa ya muguka ya miraa tulipewa.
Na nadhani ingekuwa hata heri zaidi iwapo ungeketi utuambie angalau sisi tunatetea pesa zetu na hivi na hivi ndivyo zimesaidia wakulima wetu.
Kwa hivyo
Wewe mwenyewe umesema kwa kauli zako kwamba hizo pesa hazijamfikia mkulima wa kawaida.
Hata kidogo.
Ingekuwa unatetea miraa na kutetea pesa zao jinsi ambavyo unatetea kilimo cha miraa, angalau ingekuwa na heri.
Wacha hizi mandamu, sisi tumerejista watu, hawa hawajarejista watu. Watu wa Muguka nimepata sikiza.
Lakini hujapata swali langu mheshimiwa. Ndio umetetea miraa, naam.
Ndio mimi nakuja hapo. Sasa hivi sisi wa Meru tumerejista watu wetu wote. Kila mtu ambaye ako na shamba ya miraa na tumehesabu ile miti ambayo ako nayo. Kuhusu hizo pesa 2.1 billion. Kwa sasa tumesema kwamba hizo pesa zikija, wale wenye miraa ambayo wako na miraa tutawapatia loan ambayo ni soft loan, haitakuwa na interest yoyote. Na hiyo loan itakuwa ni ya kuweka maji, hiyo loan itakuwa unaweza kununua ng'ombe, hiyo loan unaweza kuongezea miraa yako, hiyo loan unaweza kufanya vitu zote. Na ukifanya kazi ukipata pesa yako unalipa bila interest yoyote.
Na wote ambao wanatuma, baadhi yao wanasema tofauti ama kitu ambacho wanakiona, miraa, muguka, yote inasababisha madhara kwa vijana.
Ndio
Hakuna faida ambayo vijana wanapata kutokana na miraa.
mandamu, wacha nikwambia kwamba miraa hii miraa haina makosa yoyote. Ukiangalia Meru hakuna watu wengine wako na watoto wengi nursery school kushinda wa Meru. Hakuna watu wengi. Meru tuko more than 2.1 billion, million, 2.3 million population ya Meru. Wa Meru tuko wengi, na ukiangalia upande mahali miraa inapandwa, mwanaume mmoja kuna watoto karibu 6 7, wengine wako na 8. Kwa hivyo miraa kwa sisi wa Meru inatuweka hata nguvu ya kutembea.
Kwa muktasari, wanasema hizi ni siasa tu na tamaa ya pesa ndio inaleta vita hivi vyote. Shukran sana mheshimiwa, umetufafanulia.
Madam, nakwambia kwamba sio siasa na sio tamaa ya pesa, lakini nasema kwamba haki ya Wameru 2.1 million, 2.1 billion ambaye tuliyopewa na serikali, tungependa Wameru wapewe haki yao.
Naam.
Na watu wa Muguka sijapinga mpewe pesa yenu.
Naam.
Ambieni viongozi waende wakae chini, Wapate pesa.
Asante sana Mheshimiwa Mpuru Aburi, mwanachama wa kamati ya biashara katika Bunge la Afrika Mashariki. Shukran sana kwa ufafanuzi wako kuhusu kauli ambazo ulizitoa. Namuona yeye anavinjari tu hapa studioni na miraa yake. Shukran sana kwa kutuazima sikio na macho yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, sina la ziada.
Na kule Meru tunakula miraa kama tano, unaweka mara moja sababu ya mwili ndio irudi mzuri, unaweka kama tano.
Aya, asante sana mheshimiwa. Tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Geoffrey King'ang'i kutoka maeneo ya Mbeere South aweze kuwakilisha kauli za wenyeji wa Mbeere, lakini akaondoka kabla kipindi hakijaanza. Lakini natumai nimeweza kujibu ama kuyauliza yale maswali ambayo ungependa wewe mwenyeji wa Mbeere yaulizwe na umepata majibu jinsi ambayo ulitaka yajibiwe. Lakini wakati mwingine tutajaribu tu. Nampisha Mary Kilobi na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.